Na Kithure Kindiki. Ni tutam na William Ruto, tunasema tutam na Kithure Kindiki. Fire si fire, fire na William Ruto, noma si noma, noma na Kithure Kindiki. Fire si fire, fire na William Ruto, noma si noma, noma na Kithure Kindiki. Tutam na William Ruto, tutam na Kithure Kindiki.
Wangapi wanaamini kuwa kila kitu shetani alichukua ataregesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai? Nione kwa ishara mikono na kelele za shangwe na utukufu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunapoimba wimbo huu ili tukaweze kubarikiwa. Nyota yako waliochukua hawana budi ila kuiregesha. Nyota yako waliochukua hawana budi ila kuiregesha. Roho ameshuka, ameshuka, Roho ameshuka, sasa anaregesha.
Asante sana, tunashukuru Maulana kwa kuwafikisha viongozi wetu salama.
Roho ameshuka, ameshuka, Roho ameshuka, sasa anaregesha.
Tusimame sote juu sasa, tujitayarishe kumpokea Mheshimiwa Naibu wa Rais pamoja na viongozi wengine. Tucheze polepole mziki bila jasho
Amani yako waliochukua hawana budi ila kuiregesha. Amani yako waliochukua hawana budi ila kuiregesha. Roho ameshuka.
wa Davida. DJ.
Kairina kwende nazo sangao zitakutesi taronyi. Kairina kwende nazo sangao zitakutete.
Karibu tena sana Mheshimiwa Naibu wa Rais katika jimbo hili namba 6.
Wangapi wanaamini kuwa kila kitu shetani alichukua ataregesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai?
Studio, twende kazi tena.
Nione kwa ishara mikono na kelele za shangwe na utukufu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunapoimba wimbo huu ili tukaweze kubarikiwa.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu tukimkaribisha Mheshimiwa Naibu wa Rais.
Nyota yako waliochukua hawana budi ila kuiregesha. Nyota yako waliochukua hawana budi ila kuiregesha. Roho ameshuka, ameshuka, Roho ameshuka, sasa anaregesha. Roho ameshuka, ameshuka, Roho ameshuka, sasa anaregesha. Amani yako waliochukua hawana budi ila kuiregesha. Amani yako waliochukua hawana budi ila kuiregesha. Roho ameshuka, ameshuka, Roho ameshuka, sasa anaregesha. Roho ameshuka, ameshuka, Roho ameshuka, sasa anaregesha. Arerere, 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 regesha, arerere, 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 regesha, arerere, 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 regesha. Namna hii.
Asante sana, asante studio. Asante kabisa. Asante, asante, tutulie kwa heshima. Aya, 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 vijana oye! Wapi vigelegele vya tutam? Asante. Sasa tutulie tafadhali kwa heshima. Wenye tumevalia kofia sio rasmi, tafadhali tutoe. Tusimame sote wima kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tutulie tuliko kwa heshima tafadhali, studio.
Asante kwa ruhusa yako Mheshimiwa Naibu wa Rais, nitaomba urejee ukumbi kwa jukwaa, lakini sote tusimame tafadhali, bado tusimame kwa kumpa Mungu heshima ili tuongozwe kwa maombi. Vijana tutulie kidogo kwa sababu ya kumpa Mungu shukrani. Tutaongozwa kwa maombi naye Sheikh Nur kwa ombi la Kiislamu, na vile vile tutaongozwa kwa ombi la Kikristu naye Reverend Jones Mwinzi.
Haya, tuombe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ya Allah, tunakushukuru umetuwezesha kufika katika mpangilio hii ya leo, sherehe ya leo. Tunakuomba ya Allah hujalie nchi yetu amani na baraka na umoja ili tuweze kupata maendeleo. Tujalie uwiano na maridhiano ili tuweze kupendana, kuweza kufanya kazi pamoja. Ya Allah, hujalie viongozi wetu kuanzia rais na deputy wake na baraza lake la mawaziri na viongozi wote katika ngazi mbalimbali, ujalie hikma na busara waweze kutekeleza majukumu yao. Tunaomba sherehe ya leo iweze kufana vile inavyopangiliwa. Ya Allah, tumemweka mkononi mwako sherehe ya leo. Yale yote itakayopangiliwa iwe yenye manufaa kwetu kwa jumla. Tunaomba haya kwa jumla, tunaomba haya kwa jina la Mwenyezi Mungu ya Mola. Allahumma amin.
Baba wa mbinguni, nakushukuru na kuinua, nasema unastahili. Asante Bwana kwa siku ya leo, na kushukuru Bwana kwa siku ya leo umeiandaa. Na kushukuru Bwana kwa taifa letu la Kenya, amani unaendelea kutupatia, maana ndio mfalme wa amani. Baba, nasema ni asante. Asante Bwana kwa viongozi wetu, tukianza na rais wetu pamoja na Deputy President Almighty na serikali yote. Baba, na wakabidhi mikononi mwako Bwana, endelea kuwatia nguvu na kuwaonekania wanapotembea na kufanyia wananchi wa Kenya, maana wewe ndio uliwatuma kwa ajili ya hiyo kazi. Asante Bwana, ngazi zote za serikali ya national na county government. Baba, nanena baraka maishani ya kila mmoja Bwana. Viongozi wetu Baba, wacha Jehova Baba neema yako ikawatoshe wanapotumikia wananchi wa Kenya. Uinuliwe Bwana, upewe sifa. Sherehe ya leo ni mikononi mwako Bwana. Kile Baba umeanzisha mahali hapa, especially Taita Sub County Wundanyi, Jehova Baba ukakamilishe. Sherehe ya leo ni mikononi mwako, ukatuongoze katika kila hali. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba haya yote Baba na kuamini. Amen.
Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Naibu wa Rais, naomba sote tuketi. Bila kupoteza muda, nikubalie Mheshimiwa Naibu wa Rais nikutupe katika bahari la burudani ambapo tutaweza kuimbiwa kibao kimoja tu na kwaya ya Tamvota kwa wimbo Safari ya Leo. Karibu wanakwaya wetu.
Safari ya leo ilianza jana, safari ya kesho inaanza leo. Safari ya leo ilianza jana, safari ya kesho inaanza leo. Safari ya leo ilianza jana, safari ya kesho inaanza leo. Safari ya leo ilianza jana, safari ya kesho inaanza leo. Kindiki.
Kwa naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki, wajumbe wote waliofika, viongozi wote wa MCAs wetu na viongozi wote walioko hapa na wananchi wapendwa wa Wundanyi, hai tena. Mwapoilwa beke mwana. Mwapoilwa. Deputy President Mwambwana. Mwambwana eh? Basi ni furaha yangu kubwa sana kuwa hapa siku ya leo, na ninawashukuru viongozi wote waliofika hapa siku ya leo. Nawashukuru zaidi hata nyinyi wananchi kwa kuweza kufika hapa kuwa na sisi. Excuse me please. Tulizeni hiyo mambo yenu, hatutaelewana. Hao wananchi wanataka kusikiza hii maneno tunaongea. Hold your horses. Mkiendelea hivyo tutaleta security wa watoe hapa. Si mnataka kuelewa hii mambo tunaongea?
Basi watulie kidogo, hata kama wako na furaha, lakini watupatie nafasi tuelewane. Sawa sawa. Ni furaha yangu kubwa sana kuwa hapa siku ya leo, na ninawashukuru sana nyote ambao mmeweza kufika. Siku ya kama leo mwezi uliopita, tarehe kama leo mwezi uliopita, tulikuwa hapa Wundanyi na mkutano mkubwa wa kina mama wa kutoka sehemu zote za nchi yetu ya Kenya kwa ajili ya maendeleo. Na nyinyi watu wangu wa Wundanyi hamkutuangusha. Mlikuja kwa wingi, tukawa na mkutano mzuri, tukazungumza mambo ya maendeleo, tukafanya maendeleo hapa. Wananchi wakapata tenti na viti, wananchi wakapata matanki ya maji, wananchi wale watu wanaishi na ulemavu wakapata wheelchairs, wale waliniitisha masufuria wakapata, wale wa masogisogi wakapata trolleys, na tukafanya mambo mazuri ya maendeleo. Alafu mkanituma, mkaniambia, Mama Haika, nenda tena, nenda utafute tena, ukipata tuletee. Hiyo ndo kazi mama tulikutuma. Hatutaki kukuona ukirandaranda mtaani hapa mama. Nenda ukatafute huko Nairobi, ukipata walete hapa na watuletee mambo mazuri. Na leo ndo ile siku. Leo ndo ile siku. Mama Haika ameenda akatafuta marafiki, akazungumza na watu mbalimbali, na leo tena mama amechuma, ameleta Wundanyi. Ni raha si raha? Ni raha si raha? Watu wa Wundanyi, ni raha si raha? Si ni raha? Bas, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana kwa support yenu. Nyinyi mumeniunga mkono, mkanipatia kipindi cha kwanza kuwa mwakilishi wa kina mama. Mkanipatia kipindi cha pili kuwa mwakilishi wa kina mama. Kila nikiwahitaji nyinyi mnapatikana. Mimi nasema asante sana. Sina cha kuwalipa, changu ni kuwafanyia kazi. Ile kazi mlinituma nifanye, mimi nitawaunganisha na serikali ili tupate yale mazuri ambayo yanatoka kwa serikali kuu. Na nyinyi mnajua wakati mlikuwa mnanituma bungeni, mnajua mlinituma nikiwa kwa serikali, kwa chama ya serikali, chama ya UDA. Na basi ninashukuru sana. Nashukuru tena sana kwa wageni wetu ambao wamekuja. Naibu wa Rais, nataka nikushukuru sana. Nikupongeze na nipongeze serikali yetu. Hakuna serikali imeweza kuweka kaunti ya Taita Taveta karibu kama serikali hii ikiongozwa na rais wetu William Samoei Ruto akiwa na naibu wake Kithure Kindiki. Na ninasema hivyo kwa sababu gani? Tangu hii serikali ianzwe, rais wetu William Samoei Ruto hakuna constituency ya Taita Taveta hajakanyaga. Ameshawahi kuja zote na amekuja kwa ziara za maendeleo. Nakumbuka hata hapa Wundanyi rais alifika kwa ajili ya kuzindua ile mambo ya stima na mambo ya last mile. Vile vile naibu wetu Kithure Kindiki, hata yeye ni fire, kwa sababu hata yeye hakuna constituency hata moja ya Taita Taveta hajakanyaga tangu apate uongozi na kuwa naibu wa rais katika nchi hii ya Kenya. Amekuwa Taveta kule, tukafanya mambo ya maendeleo, tukapatia watu title deeds huko, tukafanya empowerment huko, ametembea Taveta. Naibu wa rais pia akatembea kule Mwatate, tukafanya empowerment. Na mwanzo wakati alichaguliwa tu pale Mwatate ndo alianzia, na Mwatate ni Taita Taveta. Hapo Voi pia ametembea, na sasa tuko hapa Wundanyi. Ni raha si raha hiyo? Si ni raha? Kwa sababu tunajua vizuri kuna wakati tulikuwa tunachagua serikali na inaenda hatamu yake yote, hatujaona viongozi wa serikali kuu hapa.
And we don't take it for granted because every time mnakuja kwa ground mnaona hali halisi ya watu wa Taita Taveta na zile changamoto wanapitia mnazisikia na mnaelewa. Mnaelewa eneo la Taita Taveta na inakuwa rahisi kufanya kazi. Kwa hivyo mimi nashukuru sana serikali kuu, na imetuhusisha kikamilifu katika miradi zote za serikali ambazo zinafanyika nchi nzima. Taita Taveta hatujabaki nyuma. Ikisemekana ni miradi ya barabara, Taita Taveta hata sisi tuko na barabara yetu ambayo ilikuwa inatusumbua sana, the Ring Road. Serikali hii ikiongozwa na William Samoei Ruto akiwa na naibu wake ambaye yuko hapa leo Kithure Kindiki, wameweza kukwamua changamoto ambayo ilikuwa na hiyo barabara ambayo inatokea pale Mbura ikipanda Mgange ikizunguka all the way mpaka ifike Beruga, ifike Wundanyi, Nyache mpaka Mtomogodi. Hiyo barabara ilikuwa imekwama. Sasa hivi serikali imekwamua hiyo barabara, contractor amerudi kazi na barabara inafanyika. Ni raha si raha? Ni maendeleo si maendeleo? Tunaunga mkono serikali kwa sababu ya yale mambo tunaona yakitufanyia na serikali imetuweka karibu. Kama ni mambo ya affordable housing ambayo tumeona ya nyumba zikijengwa Kenya nzima, hapa Taita Taveta hatujaachwa nyuma. Tunajua ziko nyumba za affordable housing zinajengwa pale Voi na watoto wetu wamepata kazi pale, wanafanya kazi. Tunajua ziko nyumba za affordable housing zinajengwa kule Taveta, watoto wetu wamepata kazi pale. Tunajua uko mpango wa kuanzisha nyumba za affordable housing hapa Wundanyi ili watoto wetu wa Wundanyi waweze kupata kazi. Na nikisema hivyo ni kwamba niko sure hata hii empowerment nilikuwa nimewaahidi itafika na si imefika. Kwa hivyo nikiwaeleza najua nasema nini. Kama ni masoko, tumeona masoko yakijengwa nchi yote mzima. Tumeona modern markets ambayo serikali inajenga katika nchi yote mzima. Taita Taveta hatujaachwa nyuma. Soko la kisasa linajengwa Voi pale Maungu, 90% complete. Hiyo soko itasaidia wananchi wetu wa Taita Taveta. Soko la kisasa linajengwa hapa Mwatate ambapo ni Mwatunge, wananchi wetu wa Taita Taveta watasaidika. Kina mama mboga watafanya kazi mahali pasafi, mahali pa heshima. Soko la kisasa linataka kujengwa hapa Wundanyi ili na sisi wamama wa Wundanyi wa soko waweze kujisikia kama wamama wengine. Ndugu zanguni, serikali haijatuacha nyuma. Serikali imetushikilia na tunasema ukishikwa, ukishikwa shikamana. Serikali imetushika kabisa na sisi tuishikilie ili tuweze kupata manufaa ya serikali yetu ambaye tuliichagua. Hakuna serikali nyingine. Serikali iko sasa ni hii ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto na ndo inatufanyia maendeleo. Vile vile nikienda kumaliza nimwite naibu wa rais kwa sababu najua kwa ajili ya muda. Mimi nawaomba sana wananchi, ndugu zangu wa Taita Taveta, siasa ya ukabila tusijaribu kuisikia. Hapa Taita Taveta tuko makabila wengi, tumechanganyika hapa. Hatutakubaliana na siasa ya ukabila. Sisi tunataka siasa ya maendeleo. Hiyo ndo siasa tuta entertain hapa Taita Taveta. Kama viongozi wakija hapa kwa ajili ya empowerment, ili kina mama wetu wakuwe empowered, ili vijana wakuwe empowered, ili watu ambao wanaishi na ulemavu wakuwe empowered, ili community yote, because when you empower a woman you have empowered the whole community. Hayo ndo mambo tunataka kuyazungumzia. Hatutaki kuzungumza eti wewe ni nani na umetoka wapi na unafanya nini hapa. Tunaelewana ndugu zangu wa Taita Taveta? Dekochei Mweri. Nikimalizia niseme hivi.
Tuipende nchi yetu. Tuheshimu wa viongozi wetu na tuwaombee. Viongozi wetu wakifaulu ni sisi tumefaulu. Mungu awabariki sana. Mimi ninawapenda sana na ninawashukuru nyote. From the deepest part of my heart, mnajua mimi nawapenda, ninawaheshimu sana, ninawashukuru kwa heshima ambayo mmeendelea kunipatia na kunishikilia. Kila wakati nikiwahitaji mnapatikana kwa ajili ya maendeleo. Kwa hivyo nasema asante, na kwa heshima kubwa muniruhusu, kwa heshima kubwa tena sana muniruhusu nimkaribishe naibu wa rais. Ni fire si fire?
Fire si fire.
Ni fire si fire? Ni fire si fire? Asante sana, asante sana naibu wa rais. Thank you very much.
Fire si fire na William Ruto, noma si noma na Kithure Kindiki. Fire si fire, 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 fire.
Bas. Haya, Wundanyi hoye. Wundanyi hoye. Naomba tuketi wale wako na viti. Mimi nawasalamia asubuhi mwasindamana. Muko salama? Bwana Yesu asifiwe. Bas, mimi nimefurahi kufika hapa. Nimekuwa hapa Taita Taveta kama vile Mheshimiwa Haika amesema, tumekuwa safari nyingi. Wakati tumeanza hii awamu ya utawala wa William Ruto, mimi nilikuwa kwanza waziri wa usalama wa taifa, na mahali ya kwanza kufika nikiwa waziri ilikuwa hapa Wundanyi, na nikakuja hapa kufungua kituo cha polisi, ile ofisi ya OCPD pale, na tukakuwa na siku mzuri na mkanipatia jina Mwakazi. Kwa hivyo huyo Mwakazi, ule Mwakazi wenu wa Taita amerudi. Nikiwa hapa niko nyumbani, kwa sababu hiyo baraka yenu mlinipatia mkaniita Mwakazi, ilinisaidia nikapambana na hiyo kazi ya usalama. Alafu baadaye Mungu akanijalia ninafanya hii kazi sasa ya kumsaidia rais katika kuendesha taifa la Kenya. Vile vile wakati nimekuwa naibu wa rais Novemba tarehe 1 mwaka uliopita, mahali ya kwanza kufanya mkutano nchi nzima ya Kenya ilikuwa pale Mwatate katika Taita Taveta County. Tulikuja hapo kushukuru Mungu kama ibada ya shukrani. Kwa hivyo mnajua huyu Mwakazi wenu ni wenu halisi. I am yours truly. Kwa sababu kabla nikiwa Minister of Interior, mahali ya kwanza kufika ilikuwa Wundanyi. Nikiwa Deputy President, mahali ya kwanza kufika ilikuwa Mwatate, Taita Taveta. Taita Taveta ni fire, ni fire si fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Kwa hivyo tunawapenda sana, na leo nimefika hapa. Leo tumefika hapa na hao viongozi unaona hapa, kwa sababu tumealikwa hapa na dada yetu Mama County, Mheshimiwa Haika Mizighi. Yeye ndiye ametualika akatuambia, kwa sababu tunaenda Kenya nzima tukisaidia vikundi vya kina mama na vikundi vya vijana na vikundi vya walemavu na vikundi vya wazee. Akasema Mama Haika, vile tunatembea Kenya ingine, hata hapa tutembee Wundanyi tusaidie vikundi vyetu. Mama Haika anajua vile vile tumefanya empowerment kama hii. Tumeifanya kule Voi, tumeifanya Mwatate, tumeifanya Taveta. Wundanyi ndio ilikuwa imebaki, na leo tunamalizana na Wundanyi pia wapate empowerment kama sehemu zingine za Taita Taveta na kama sehemu zingine za Kenya. Na kwa sababu Mama Haika ndiye ametutengenezea hii hafla, ndio tukuja hapa tusaidiane na nyinyi. Tunasema Mama Haika, Mheshimiwa Haika ni fire. Ni fire sio fire. Ni fire si fire. Mama Haika ni noma si noma. Anatosha atoshi. Anatosha atoshi. Wacha nione salamu ya Mama Haika, salamu ya Mama Haika, salamu ya Mama Haika. Vile vile tuko na viongozi wengine watawasalamia hapa. Wako viongozi wa Taita Taveta. Wako viongozi wa kutoka sehemu zingine za Kenya. Baadaye watasema jambo, hata MCS wetu wako area. Kwa hivyo tumekuja kikosi kizima ambayo tumeongozwa na Rais Ruto. Tumetumwa hapa maneno ya maendeleo, kwa sababu saa hii ama wakati huu ni wakati wa maendeleo, wakati wa siasa bado ukifika, vile vile tutakuja wakati wa siasa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mimi nataka niwajulishe, sisi zote tumetumwa hapa na Rais William Ruto. Na nataka muniambie kama mko na yeye ama mko kando. Mko hapa kwa William Ruto? Mko kwa William Ruto? Munamuunga mkono? Ni rais wetu na ataenda two term. Rais Ruto ni two term. Rais Ruto ni two term. Wacha nione wale wanasema ni two term, two term, two term, two term. Bas, kwa sababu nyinyi ni watu wa rais, ndio umeona tumefika hapa kwa wingi. Na wacha kwa ufupi niwaeleze mahali tumefikisha mambo ya maendeleo ya Wundanyi, mambo ya maendeleo ya Taita Taveta, ndio mjue mahali tumefika na ile kazi ambayo imebaki. Bado tuko na miaka miwili, tutanyorosha ile imebaki kwa sababu hatutaki kuulizwa maswali na wananchi wakati wa campaign. Tutakuwa tumekamilisha ahadi zetu ambazo tulitoa kwa wananchi wa hapa. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione wale nasema ni fire, ni fire, ni fire. Bas, mnajua ya kwamba mahali Rais Ruto amechukua usukani, nchi yetu uchumi ulikuwa umeharibika kwa sababu ya ile magonjwa ya COVID-19. Lakini katika miaka mitatu ambaye rais amekuwa mamlakani, amejaribu kusaidia uchumi hili nyongeza ya chakula, bei ya chakula iwache kuongezeka, kwa sababu baada ya COVID-19 bei ya chakula ilikuwa inaongezeka kila siku mpaka bei ya unga ikafika 250. Lakini vile rais ameendelea, tumeona ya kwamba serikali hii imesaidia kwa kiasi fulani ili kudhibiti uchumi wetu. Ndio unaona ya kwamba bali bei ya unga ilikuwa sio mahali iko leo, imeteremka, haiko mahali ilikuwa 250, 240. Vile vile shilingi ya Kenya ilikuwa imepoteza dhamani. Shilingi ya Kenya ilikuwa imepoteza nguvu. Ulikuwa unahitaji shilingi 165 ya Kenya kupata dola moja ya Marekani. Lakini leo shilingi ya Kenya imedhibitika dhidi ya dola ya Marekani. Badala ya kutumia shilingi 165 kupata dola moja, sasa shilingi 128, 129 unapata dola moja, kuonyesha ya kwamba uchumi wa Kenya umeimarika kiasi. Mwezi miwili ambayo imepita, shirika la fedha duniani IMF limeorodhesha uchumi wa Kenya kama chumi ambazo zimeongezeka katika miaka mitatu iliyopita, kwa sababu 2022 uchumi Kenya ilikuwa nambari 8 kwa ukubwa wa uchumi katika bara la Afrika. Kenya ilikuwa namba 8, lakini IMF imesema ya kwamba katika miaka mitatu ambayo imepita uchumi wa Kenya umeimarika, tumetoka namba 8, tumepita uchumi wa Ethiopia, tumepita uchumi wa Angola, sasa tuko namba 6 na tunasonga tukielekea juu.
Na kwa sababu Rais Ruto anaendelea kuboresha uchumi na kung'ang'ana, akatoa Kenya kama namba 8 barani Afrika, ikafika namba 6. Sasa tunasonga tukielekea namba 5, namba 4, namba 3, namba 2, namba 1. Ndio tunasema ili Rais Ruto aendelee na hiyo kazi ya kuboresha uchumi, ndio tunasema Rais Ruto ni 2 term. Ama namna gani jameni? Rais Ruto aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Jambo la pili, mnajua ya kwamba wakulima walikuwa wanapata shida kwa sababu bei ya mbolea ilikuwa juu. Mbolea mfuko moja ilikuwa shilingi 6,500 ama 7,000. Rais Ruto ametumia rasilimali ya serikali kupunguzia wakulima wa mimea yote bei ya mbolea ambayo ilikuwa shilingi 7,000, shilingi 6,500 kwa mfuko moja, imeteremuka sasa ni 2,500. Na hiyo imesaidia kuongeza mapato ya kilimo. Mahindi ambayo tumekuza kama taifa la Kenya, 2022 ilikuwa mifuko milioni 36, ikaongezeka 2023 ikafika mifuko ama bags milioni 44. Mwaka uliopita ikaongezeka zaidi ikafika milioni 64. Mwaka huu tunakithiri ya kwamba hiyo mambo ya mahindi itaongezeka, uzalishaji wa mahindi utafika mifuko milioni 70 mwaka huu wa 2025. Wakati William Ruto ameanza 34 million bags of maize. The following year 44 million bags of maize. The third year 64 million bags of maize. This year we want to take it to 70 million bags of maize ili tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya, tuwe na chakula ya kutosha na hata bei ya unga iteremke, kwa sababu mahindi ikiwa mingi bei ya unga itateremka na wananchi wataenda na wataendelea kupata chakula. Tuondoe aibu ya njaa, tuwe nchi ambayo imestawi kama vile tunaimba katika wimbo wa taifa, nchi yetu istawi na iwe na chakula ya kutosha, plenty be found in our borders. Na kwa sababu Rais Ruto ameteremsha bei ya mbolea na ameimarisha kilimo, tunasema yeye ni fire. Fire si fire, ni noma si noma. Rais Ruto aendelee asiendelee? Wacha nione wale wanasema two term, two term, two term, two term. Jambo la tatu, tumesema ya kwamba wananchi wengi wa Kenya ni wanabiashara wadogo huku mashinani, wanahitaji masoko ya kisasa ya kufanya biashara. Ndio tumeanza program ya kujenga masoko ya kisasa zaidi ya 400 katika taifa la Kenya. Hapa Taita Taveta tumekamilisha ujenzi wa soko kule Mwatate, mahali kunaitwa Mwatunge. Hiyo soko imekamilika. Mimi naenda kuambia rais akuje atufungulie, ama namna gani? Vile vile soko la Maungu kule Voi limekamilika. Mimi naenda kutafuta rais akuje atufungulie, ama namna gani? Vile vile tunaanzisha soko la Voi Town ambao liko karibu kuanza. Tunaanzisha masoko mawili pale Taveta, katika mahali kunaitwa Bura Ndogo na pale Njukini, ili wakuwe na masoko mawili. Na hapa katika hii sehemu ya Wundanyi, si mnahitaji soko? Mnahitaji soko. Tujenge tusijenge? Tujenge tusijenge? Kwa hivyo tuko na mpango ya kujenga soko hapa Wundanyi, na imechelewa kidogo, tunataka tuharakishe. Mimi Mama Haika na viongozi wenu wote, ukiona hata mbunge wenu mwambie akuje, twende tuharakishe hiyo soko itoke mara moja, ama namna gani? Si mnataka tujenge soko ya Wundanyi? Tushikane sisi zote mpaka mbunge wenu, tukatafute maendeleo. Hii ni wakati wa maendeleo ama ni wakati wa siasa? Si ni wakati wa maendeleo?
Tutaenda tuharakishe hiyo soko itoke. Mama Haika ameomba, rais amekubali, tutatafuta viongozi wenu wote, tuende tuisukume itoke haraka. Vile vile katika hii program ya ujenzi wa manyumba nafuu, Taita Taveta haijaachwa nyuma. Ile affordable housing ya Taveta inaendelea, ya Voi inaendelea, ya Mwatate tulikuwa na shida ya ardhi, lakini tumetatua hiyo shida. Kwa hivyo itaanza wakati wowote pale Mwatate. Mahali affordable housing imebaki nyuma ni hapa Wundanyi, lakini Mama Haika amesema tuharakishe, na mimi nataka mtutume, mimi na Haika twende pia tutafute mbunge wenu, twende tuharakishe hiyo program ikuje hapa Wundanyi. Mmetutuma twende tukatafute mheshimiwa ili tuharakishe hiyo soko ikuje hapa, kwa sababu hiyo sio siasa ya mabishono. Saa hii sio wakati wa kampeni, saa hii ni wakati wa kusukuma maendeleo. Wundanyi ipate kama Kenya ingine, ama namna gani jameni? Na unajua hiyo affordable housing hapa Wundanyi peke yake tutaweka manyumba 800 ambayo itagharimu serikali ya Kenya bilioni 2.3, 2.3 billion shillings for affordable housing here in Wundanyi. Na mimi nataka niseme tukijenga hiyo masoko, vijana hapa wa Wundanyi ndio watafanya hiyo kazi. Wakati manyumba inajengwa, vijana wanapata kazi. Ni kweli si kweli? Tuendelee tusiendelee? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni two term si two term? Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term. Jambo la nne, mambo ya stima. Rais alikuwa hapa Wundanyi miezi kadhaa imepita sasa, kutufungulia ile substation ambayo imejengwa na serikali ya William Ruto hapa Wundanyi, substation ya 447 million shillings ya kusaidia kudhibiti stima isiwe stima inakatika katika katika hii sehemu yetu ya Wundanyi na Taita Taveta. The government has invested 447 million shillings to construct and complete the Wundanyi Power Substation ambaye already imefunguliwa na Rais William Ruto wakati alikuwa hapa. Na kwa sababu rais ametuletea substation ya kuongeza stima hapa Wundanyi na Taita Taveta, tunasema yeye ni two term. Ni two term, si two term? Aendelee asiendelee? Vile vile huyu Mheshimiwa Haika na waheshimiwa Taita Taveta wote, akiwemo Mheshimiwa Bwire ambaye ako hapa wa Taveta, akiwemo Mheshimiwa Shake wa Mwatate ambaye ako hapa, wamekuja kwangu, tumeenda kwa rais na stima ambayo imepeanwa hapa Taita Taveta County, miradi ambayo imeanza ya kuweka stima katika manyumba ya watu wa Taita Taveta, imetolewa projects za shilingi milioni 770, 770 million shillings for last mile electricity connectivity in Wundanyi, Mwatate, in Taveta and Voi constituencies. Na kwa sababu rais ametoa milioni 770 kuongeza stima kwa watu wa Taita Taveta, tunasema rais ni fire. Ni two term, si two term? Ni fire, si fire? Na hiyo pesa mimi nimeangalia mahitaji hapa Taita Taveta, mimi naona bado 770 million haitoshi. Nataka mnitume mimi na Haika, mimi na Bwire na Haika na Shake na mbunge wenu, turudi tena kwa rais. Hiyo 770 million mimi nataka tuweke pressure, serikali iongeze hiyo pesa ifike 1 billion shillings for Taita Taveta. Mnanituma niende niongezee pesa ya stima? Mnanituma niende nikaongezee pesa ya stima? Wacha nione wale anasema niende niongezee pesa ya stima. Katika hiyo 770 million imetolewa, 223 million ni hapa Wundanyi, 770 million ni ya Taita Taveta, to connect 8,500 households. Out of the 770 million ya hapa Wundanyi ni 223 million, na itaongeza nyumba mpya 2,500 zitawekwa stima hapa Wundanyi. Lakini pia hiyo pesa ya Wundanyi haitoshi. Wakati tunaongeza pesa ya Taita Taveta, hata ya Wundanyi tuongeze hiyo 223 million, tuongeze ifike 300 million, ili tuongeze idadi ya watakaopata stima kutoka 2500 homes mpaka ifike 3000 homes hapa Wundanyi and 10,000 homes in Taita Taveta County. Ni fire si fire, ni noma si noma. Mambo ya afya, mimi naona Taita Taveta imejiandikisha kwa SHA. Mambo ya afya mnaendelea vizuri. Muko number 9 in the country, muko top 10 katika kujiandikisha kwa mambo ya SHA, muko top 10 kwa sababu kati ya wale watu tunakithiri hapa, wananchi wa hapa ambao tunataka wajiandikishe, already 190,000 residents of Taita Taveta County are registered out of a target of 340,000. 54% of the population wameingia kwa bima ya afya ya SHA. Tuendelee namna hiyo kwa Kenya mzima. Wakenya milioni 26.5 wamejiandikisha kwa bima ya afya ya SHA, 26.5 million. We want by December tufikishe milioni 30. By next year 2026 December 45 million. By December 2027 55 million Kenyans must have a medical cover, wakuwe na bima ya afya. Na kwa sababu Rais Ruto ndio ameleta mfumo wa afya kwa watu wote, kila mtu akuwe na bima ya afya, hata kama hauna pesa ya kulipa, serikali itakulipia, kwa sababu Rais Ruto wiki iliyopita ameanzisha mradi ya kulipia wale hawajiwezi kulipa kwa SHA, na ambazo zilikuwa zimeanza hapo awali zikakwama wakati wa COVID-19. Sasa tumerejesha contractor kwa barabara mbili ambazo ni muhimu sana. Ya kwanza ni hiyo ring road ambayo inatoka pale Bura kuingia pale Mgange, kutoka pale Mgange inaenda mpaka wapi? Werugha. Inatoka Werugha inaenda wapi? Inaenda wapi? Inaenda wapi? Pale, alafu mwisho inaishia mto Mwagodi. Ni kweli si kweli? Hiyo barabara haika, na viongozi wa Taita Taveta walikuja kwangu, tukaenda kwa rais, rais akaamrisha, sasa pesa imepatikana, contractor amerudi, na kwa sababu contractor amerudi, tunasema Rais Ruto ni two term. Wacha nione two term ya Rais Ruto ama namna gani jameni? Vile vile kule chini pande ya Taveta kuna barabara ambayo inaunganisha kaunti yetu ya Taita Taveta na kaunti jirani ya Kajiado, ambayo imezungumziwa na serikali zilizopita zote tangu serikali ya awamu ya kwanza ya Mzee Kenyatta Senior, serikali ya awamu ya pili ya Mzee Moi, serikali ya awamu ya tatu ya Mzee Kibaki, serikali ya awamu ya nne ya Uhuru Kenyatta. Hizo serikali zote zilikuwa zimezungumzia hiyo barabara, lakini sasa William Ruto kwa sababu amejua hiyo barabara ni muhimu kwa uchumi wa Taita Taveta na uchumi wa Kajiado na uchumi wa Kenya, sasa contractor anajenga barabara ya kutoka Taveta kwenda Chala, kwenda Njukini, kwenda Rombo mpaka Ilasi. Na kwa sababu hiyo barabara ambaye ni barabara ya kilomita 66, 66 kilometers, na inagharimu serikali ya Kenya bilioni 8.6, 8.6, samahani, 8.4 billion, bilioni 8.4. Gharama kubwa serikali imeweka pale kwa sababu inaheshimu wananchi wa Taita Taveta na inaheshimu wananchi wa Kajiado, kwa sababu hizi kaunti zetu mbili ni part of the Republic of Kenya, na Kenya lazima isonge mbele, ipate maendeleo sawa sawa. Ile maendeleo inafanywa kwingine ifanywe hata hapa kwetu Taita Taveta. Hiyo barabara contractor ako site anaiendesha faster faster, inajengwa kwa haraka, tumemlipa pesa zote. Sasa hakuna swali tena, hiyo barabara itajengwa, rais atakuja atufungulie kabla ya uchaguzi ambao tunaenda. Na kwa sababu rais amefufua barabara zetu ikiwemo Ring Road ya kutoka Bura kwenda Mgange mpaka Weruga kwenda mpaka mto Mwagodi kupitia pale. Rais ni fire, rais ni tutam, rais ni fire, rais ni noma, kwa sababu rais ametujengea barabara ya kutoka Taveta kwenda Chala, kwenda Njukini, kwenda Rombo, kwenda Ilasit, kilomita 66, bilioni 8.4. Yeye ni fire, yeye ni two term, yeye ni noma, ni two term, si two term. Wacha nione two term ya William Ruto, two term. Salala. Mimi naona safari hii wale wanashindana na sisi watakuwa na siku mrefu, haki ya Mungu, watakuwa na siku mrefu, kwa sababu mnasikia ile mambo imenileta hapa, mmesikia ile mambo tumeshafanya, mmesikia ile mambo tunapanga kufanya na ile inafanywa. Wao watasema wamefanya nini? Si wamekuwa mawaziri, wengine walikuwa mamakamu wa rais, si walikuwa watu wako na vyeo kama mimi, walikuwa na vyeo kama sisi. Kuna kitu walileta hapa Taita Taveta? Si ni fitina peke yake, na mambo ya kasheshe, na mambo ya ukabila, na mambo ya kuambia Wakenya ati kama hukupiga kura ati huwezi pata maendeleo. Je, huo ni ungwana? Si serikali ya Kenya ni ya kila mtu? Si serikali ya Kenya ni ya kila mtu? Waliopiga kura na wale walipigia wengine, si serikali yetu sisi zote? Kuna sababu ya kubagua Mkenya wowote? Sasa wale watakuwa na siku mrefu, wale watu wa ukabila, wale watu ya shares, wale watu wa kugawanyika wa Kenya, wale watu wa kusema watu wetu na kubagua wengine, siku zao zimehesabika, kwa sababu sasa Kenya ni moja, kila pahali ipate maendeleo yake. Na William Ruto amesema Taita Taveta haitabaki nyuma, muko na haki kupata maendeleo kama sehemu zingine za Kenya. Rais Ruto aendelee asiendelee? Rais Ruto aendelee asiendelee? Nimwalike arudi hapa tena, arudi hapa Wundanyi, mtasimama na yeye? Aendelee asiendelee? Ni two term si two term? Ni two term si two term? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni mbwekse si mbwekse? Wacha nione salamu ya Rais William Ruto, salamu ya Rais William Ruto. Bas, kwa hivyo leo tunakuja hapa kusapoti vikundi vyetu jameni. Tuendelee na hiyo kazi. Tuendelee na hiyo kazi. Kuna watu wanatuambia hakuna haja ya kusapoti vikundi mashinani. Tuendelee tusiendelee? Hata ile pesa tunatoa ni kidogo, haitoshi. Si afadhali kidogo kuliko bure? Si afadhali kidogo kuliko bure? Tuendelee tusiendelee? Unajua wale wameshiba huko Nairobi hawajui pesa kidogo inaweza saidia mama mboga hapa mashinani. Ule anapata riski kidogo, kama stock yake ni 5,000, leo itaongezeka ifike 10,000 na ataweza kufanya mambo yake sawa sawa. Si namna hiyo jameni? Wale vijana ambao wanahangaika hapa, kama mtu wako kwa bodaboda na hana namna, kuna ubaya gani akisaidiwa ile bodaboda yake imepoteza reflector ama side mirror, apate 3,000 aende anunue side mirror, polisi wawache kumsumbua. Ni kazi si kazi? Ni kazi si kazi? Kwa hivyo hii empowerment nyinyi mmesema tuendelee nayo. Tuendelee nayo ama tuachane nayo? Kwa hivyo rais, vile nimemwambia tunakuja hapa, yeye amenituma kwa watu wake wa Wundanyi.
Amenituma kwa sababu mimi nimemwambia rais mimi naenda kwetu Wundanyi, kwa sababu mimi ni mwakazi ama namna gani? Si mimi ni mwakazi? So ameniambia basi salamia watu wenu wa Wundanyi. Na hapa hata yeye ni mkazi wa hapa Taita Taveta, si hata yeye ni mmoja wenu. Aendelee kutusaidia ama wachane na sisi? Basi amenituma na salamu yake, na ni salamu ya kusema na kutenda. Salamu ya kusema, salamu ya kusema, hiyo nimesema ni ya mdomo, lakini pia niko na salamu ya matendo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mnataka kusikia vile rais amenituma? Niseme nisiseme? Nitangaze? Nitangaze maneno ya rais? Ebu amkeni alafu mpokee salamu ya rais jameni. Si tuamke tuchukue salamu ya rais? Niseme nisiseme? Mbona watu ya Wundanyi mnaniangalia hivi? Ni kama mnajua rais ametumana pesa ngapi? Kwani mmesoma barua ya rais ikiwa kwa bahasha? Niseme nisiseme? Kwani mmesikia ni 10,000? Ni 20,000? Ni 100,000? Ni 200,000? Ni 300,000? Ni 350,000? Ni 400,000? Aongeze. Rais aongeze. Rais wa bottom up aongeze. Rais wa bottom up aongeze. Ifike 500,000. 500,000 aongeze. Na 600,000 bado mmekataa, kwa sababu ni rais wetu na nyinyi ni watu wake. Afanye kama rais wetu, kama mtu ya bottom up. Na ikifika 700,000, 700,000, 800,000, 900,000, wangapi wanasema rais aongeze, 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 aongeze? Leo rais ana bahati, lazima ajipange, lazima afanye nini? Niseme nisiseme? Si imefika 900,000 na mmekataa, mkasema aongeze 950,000. Kwani lazima ifike milioni? Lazima ifike milioni? Ifike milioni na iongezeke? Mumekataa 1 million. Mmekataa 1 million. Mbona mnawekea mdosi pressure hivi? Ati kwa sababu? Oh, kwa sababu yeye ni rais wa two term. Ni rais wa two term. Ndio mnamwekea pressure. Acheze kama yeye. Acheze kama rais wa two term. Wangapi wanasema acheze kama yeye jamani? Uko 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 uko. Uko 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 uko. So lazima acheze kitu term. Na ikifika 1.1, 1.2, 1.3, 1.6, lazima two term. Yani two term. Two term hivi. Two term hivi. Leo ana bahati jameni. Sasa mimi watu ya Wundanyi vile naona mtaniweka kwa shida kidogo. Wacha nitangaze ile pesa rais amenituma nayo. Sema hoi. Sema fire. Sema fire. Rais ni fire si fire. Rais ni noma si noma. Rais aendelee asiendelee? Rais Ruto amenituma kwa watu wake wa Wundanyi na shilingi elfu, Oh, pole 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 pole. Mlikuwa mmekataa maelfu. Tulikuwa tumefika huko juu, huko kwa two term. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Rais William Ruto amenituma na pesa taslimu kwa vikundi vya Wundanyi shilingi moja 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 milioni 3.
Hapa kazi tu, fire si fire. Na William Ruto, noma si noma. Na Kithure Kindiki.
Rais Ruto ni fire si fire? Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma?
Hiyo pesa ya rais iko hapa, iko area hapa saa hii. Milioni ngapi? Milioni ngapi? Milioni ngapi? 3 million. Ni tuendelee tusiendelee? Si amepita hata hiyo tutamu yake? Si amepita jameni? Wacha nione salamu ya Rais William Ruto jameni. Basi Wundanyi hoi. Niko na swali. Niulize. Niulize. Si mimi ni mwakazi? Si mimi ni mtu ya Wundanyi? Si mimi niko nyumbani? Si mimi nimeleta ujumbe wa rais? Kama mimi ni mwakazi, kama mimi niko nyumbani, kama nimeleta ujumbe wa rais, iko maana mimi kutoa pesa? Si mimi ni mwakazi? So amuwezi munisamee? Si mimi ni mwakazi? Si mimi niko nyumbani? Si mimi ni mtu yenu? Mumekataa. Lazima nifanye kitu. Lazima nisindikishe. Lazima nisindikishe rais. Sawa, mimi nimekubali, lakini sasa niko tahadhari kidogo. Tahadhari ni kwamba mimi sio president, mimi ni deputy president. Kwa hivyo hata 10,000 itatosha. Mumekataa? Hamtaki 10,000? 20,000? 100,000? 200,000? 300,000? 300,000? Ati hata mimi nicheze hivyo? Hata mimi nicheze hivi? Ati kwa sababu hata mimi niko kwa two term mimi. Mimi niko kwa two term. Niko kwa two term. Wangapi wanasema hata mimi niko kwa two term? Leo sina bahati, lakini vile nimeona next time lazima nijipange nikikuja hapa Wundanyi. Nyinyi ni fire. Nyinyi hamtaki mchezo. Ile pressure mmewekea rais, mmeniwekea kila mtu. Next time mtajipanga sawa sawa. Lakini leo nimekuja kiasi, nimesindikisha rais. Hiyo pesa ya rais nasindikisha na pesa kidogo, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nimesindikisha Rais William Ruto na shilingi 1.5 milioni.
Hapa kazi tu, fire si fire. Na William Ruto, noma si noma. Na Kithure Kindiki.
Ati fire. Mama Aika aliongea, alisindikisha. Mama Aika alisindikisha. Asindikishe sisi. Mama asindikishe rais. Mama asindikishe deputy president. Ni ngapi Mama Aika? Kwanza thibitisha, kwanza Mama Aika udhibitishe 3 million ya rais, 1.5 million ya deputy president imefika. Mama ni fire si fire. Aika e, aika ha. Aika e, aika ha. Mama amesindikisha rais na amesindikisha deputy president na amesindikisha vikundi vyote ambavyo vinapata msaada leo na shilingi moja moja. Niseme nisiseme? 300,000, 300,000.
Hapa kazi tu, fire si fire. Na William Ruto, noma si noma. Na Kithure Kindiki.
Hiyo ni tatu. Aaron bado. Bado.
Na William Ruto, noma si noma. Na Kithure Kindiki. Tutam na William Ruto. Tutam.
Basi relax, relax, goja, ngoja, ngoja, ngoja. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Basi vile vile kuna rafiki yetu ametutuma, ni rafiki yangu, ni rafiki ya watu ya Taita Taveta na ni rafiki ya Mama Haika kule bungeni. Nimetumwa na kiongozi wa wengi bungeni, Mheshimiwa Kimani. Mheshimiwa Kimani, niseme nisiseme?
Niseme nisiseme? Mheshimiwa Kimani Ichung'wah amenituma na shilingi 500,000.
Hapa kazi tu, fire si fire, na William Ruto, noma si noma, na Kithure Kindiki.
500,000. Umesikia pesa ya Kimani Ichung'wah? Elfu mia ngapi? 500,000, 500,000. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Wacha sasa wale viongozi ambao hawajasalamiana. Dakika ni moja ya salamu, dakika ya pili ni ya kutoa pesa. Ama namna gani? Ama waongee waende, waongee waende. Dakika ni moja ya salamu, dakika ya pili ama namna gani? Wacha sasa, mnaweza keti. Wacha sasa nimuite Mheshimiwa mbunge wa Taveta, Mheshimiwa John Bwire.
Amen. Wundanyi hoye!
Oi.
Sijasikia Wundanyi hoye! Wadavida Bwana Jesu kaso. Hebu nione Mungu ni mwema na kila wakati. Wundanyi ni fire si fire.
Haya.
Wundanyi ni noma si noma. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi yangu yatakuwa mambo matatu peke yake. Jambo la kwanza, ndugu zetu wa Wundanyi, mimi kama mtoto wenyu, kama mjumbe wa Taveta, nimekuja kusema asanteni kwa kutoka kwa wingi kumkaribisha huyu mtoto wetu anaitwa Mwakazi. Mwakazi ni noma si noma, fire si fire. Jambo langu la pili, Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi hapa Taveta tunakukaribisha. Na mimi nataka nikuhakikishie, sisi tunapenda serikali ya William Samoei Ruto. Na nitaka nikuhakikishie, kwa sababu mimi na wewe tumeongea na nimesikia umewahakikishia wakazi wa Wundanyi, hata mtoto wetu Mheshimiwa Mwashako hatuwezi kubali aende kwa wale watu wa ukabila. Tutamleta hapa kwa serikali tutengeneze maendeleo ya Wundanyi. Ni kweli si kweli? Ni sawa si sawa? Kwani nyinyi watu wa Wundanyi hamtaki masoko yale yanajengwa Taveta? Mnataka nyumba zile zinajengwa Taveta? Mnataka barabara ikamilike? Mnataka watoto wapate kazi? Sisi tutaleta Mheshimiwa Mwashako, wewe tutakukumbuka wewe. Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais,
Huyu mheshimiwa, huyu Bwire. Huyu Bwire umesikia ameongea kama kiongozi. Si huyu mheshimiwa ni fire. Akae pamoja na sisi hapa karibu. Namna hii, namna hii, namna hii. Ndio tupangane tukiendelea. Ni fire si fire. Asante.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais,
Siwezi wewe mwambie. Bas.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, hapa kuna watoto wetu wanaitwa Mwatate United.
Yes. Yes. Yes.
Hawa watoto wa Mwatate United, Mheshimiwa Naibu wa Rais, wanacheza National League, wanaenda Homa Bay leo usiku.
Haya. Haya. Sawa.
Wametufuata kama viongozi wakasema tukuombe kwa unyenyekevu, vile unabariki wengine wabariki pia na wao.
Yes. Yes. Asante.
Asante sana, asante sana.
Asante. Asante. Tawa. Bas, asante sana. Very good. Tuendelee tusiendelee?
So Mheshimiwa Bwire amesema mambo ya timu yetu ya Mwatate. Aika. Mama Aika, sema maneno.
Niko na mambo mawili ya kuongezea, naibu wa rais, ningependa kueleza sana kwa sababu wakati ulikuja Taveta tulifanya kazi nzuri ya kupeana title deeds. Hili ni jambo tumeliongelea na nakuomba sana.
Yeah.
Taita Taveta watu wengi wanakaa hawana title deeds. Tunaomba hata hapa mashamba ya Lazwe, especially huko Kishushe na upande ule wa Kasigau, kote huko tuweze kupatia wananchi title deeds.
Sawa sawa.
Na nikimalizia, kuna wazee wa Taita Taveta waliniomba ya kwamba wanataka kumuona rais, lakini wewe ukiwa hapa basi mimi najua ujumbe umefika, na niliwaahidi ya kwamba wewe ukija nitafikisha huo ujumbe.
Sawa sawa. Ni wangapi?
Hao wazee wako kama 200.
Kama 200.
Kama 200.
Hiyo maneno mawili Mheshimiwa Aika amesema itafanyika. Si namna hiyo? Si amesema nipange wazee waende kuona mdosi ama namna gani? Na vile vile amesema tulete title deed.
Haya, Mwatate United hai. Mwatate muko? Kidogo, DJ kidogo, mnajua tuko Wundanyi. Na tunafurahi sana tumetunza timu ya Mwatate. Lakini kuna junior ya hapa Wundanyi. Na wao wana shida hiyo hiyo. Kwa hivyo mimi ni mama ya watoto wote. Siwezi bagua watoto jamani.
Tumesikia maneno yenu, asanteni sana. Wacha tuharakishe, tuko na hafla ingine mbali kidogo. Tukimaliza hapa, naomba tuharakishe. Wale waheshimiwa hawajaongea, nawaomba tufupishe. Dakika ni moja ya salamu, ya pili ni ya kutoa pesa, ama namna gani jameni? Wacha nimuite Mheshimiwa Shake, mbunge wa Mwatate.
Haya, haya, haya. Wundanyi oye! Kwanza ninamshukuru Mheshimiwa Naibu wa Rais leo kuwa pamoja na sisi kwa ajili ya hafla hii ya kuwezesha wamama. Biblia inasema ya kwamba kila jambo na wakati wake. Huu ni wakati wa Taita na Taveta kupata maendeleo kutoka kwa serikali. Ndiposa mmeona ya kwamba mimi Shake wa Mwatate, mama yetu Mheshimiwa Haika pamoja na Bwire tumeamua ya kwamba hatutakaa nje ya serikali. Na sasa tumesema kama ndugu yetu Bwire alivyosema, tutaongea na ndugu yetu Mwashako ili tukaweze kuwa pamoja pale, tuwe tunaweza kuomba vitu vyetu vya Taita pamoja. Mko tayari tuombe, tuongee na ndugu yetu Mwashako? Hebu yule ako tayari anyoshe mkono, anyoshe mkono.
Asante.
Sawa, asanteni. Tutaongea naye na tutamleta.
Thank you. Thank you.
Huu ni wakati ambao tutataka tujivunie sisi watu wa Taita na Taveta, maana yale yaliyokuwa yanafanyika maeneo mengine tunaendelea kuyaona. Soko zimeanza kujengwa kama vile mmesikia Mwatate imeisha. Tunangoja naibu wa rais waongee na rais ili tukaweze kuja kuifungua.
Kabisa.
Maneno ya affordable housing yanaendelea, mipango inaendelea, na tumeambiwa na hapa Wundanyi pia. Tunashukuru kwa ajili ya barabara ambayo ilikwama kwa muda mrefu, lakini kwa serikali hii ya President wetu William Samoei Ruto ametoa pesa na barabara imefanya nini? Imeanza.
Ipatikana.
Na kwa kuwa tutakuwa ndani, tumekubaliana sote kama viongozi wa Taita tutaingia na miguu yote ndani ya serikali ya William Samoei Ruto.
Samoei Ruto.
Hatutakuwa na barabara ya Tomogodi, Wundanyi, Werugha Bura peke yake. Tutaomba pamoja na barabara zingine ili kwingine barabara zinapoendelea kutengenezwa na sisi hapa Taita Taveta tufanye nini? Tuongezewe mabarabara.
Thank you.
Lingine ambalo nitasema ni kwamba tunamshukuru Rais, maana hakuna wakati Taita Taveta tumepata stima nyingi kama vile tulivyopata. Na tunashukuru ya kwamba naibu wa rais ametuahidi na akatuhakikishia kwamba ataongeza Pesa kuhakikisha kwamba kila mtu wa Taita na Taveta amepata nini? Stima.
Stima, asante.
Lile ambalo naomba Mheshimiwa Naibu wa Rais, tuko na shida moja tu ambayo nafikiri nilikuelezea, ili ya lile jiwe letu ambalo limegeuzwa strategic mineral.
Masaa, Mheshimiwa, jaribu ku summarize. Yes, summarize please. Utatoa.
Ninaomba kwamba tafadhali utuangalie mamna hiyo imeturudisha nyuma sana. Vijana wamevunjika moyo, wengi wametoka kutoka kwa mining field wako nje, na hiyo itatuletea hatari, kuwe na insecurity. Kwa hivyo ninakuomba Mheshimiwa Naibu wa Rais, jambo hilo mjaribu kulifuatilia ili vijana wetu wakaweze kufaidika na madini ambayo tuko nayo pale.
Asante.
Kwa hayo machache nasema tu nakushukuru kwa ajili ya timu yetu ya Mwatate United, na tumepeana zawadi pia Rais, ili ukaweze kumpatia jezi kama vile huko, maana wewe umekuwa sawa, wewe umekuwa mtu wa Taita Mwakazi, na pia rais ni mmoja wetu hapa.
Asante, asante sana. Sawa sawa, baadaye tukimaliza.
Kwa hayo machache nataka kwa
Asante sana. Wapi jesi ya rais?
jezi ya rais tafadhali, na pesa yangu.
Huwa unatoa pesa, toa pesa. Toa pesa. Atoe asitoe. Atoe asitoe. Atoe asitoe.
Haya, na mimi nimesindikiza wamama na shilingi 100,000.
100,000, 100,000. Thank you very much. Asante, hiyo jeshi itakuja baadaye.
Sawa, asante.
Bas, wacha sasa. Sawa, nitapelekea mkubwa. Very good.
Fire si fire, na William Ruto, noma si noma, na Kithure Kindiki. Fire si fire, na William Ruto, noma si noma.
Wacha nimuite sasa mbunge wa Msambweni, Mheshimiwa Faisal Abdel. Fire si fire.
Fire si fire, na William Ruto, noma si noma, na Kithure.
Haya, asante sana. Wundanyi hoye! Wundanyi hoye! Mwakazi ni fire si fire.
Fire.
William Ruto ni noma si noma.
Noma.
Ni leo si leo.
Leo.
Bas mimi nitakuwa na machache sana, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Mwanzo niseme asante sana. Na sisi kama wapwani wenzangu wa Wundanyi na Taita Taveta, tuna kila sababu ya kuunga mkono hii serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu ni serikali ya kipekee since independence ambayo imeweza kutuheshimisha sisi kama watu wa pwani. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu watoto wetu wengi, ndugu zetu wengi wako ndani ya serikali ya William Ruto wakishikilia nyadhifa kubwa. Hapa Taita Taveta tuko na PS na tuko na director zaidi ya watano.
Very
Pale Kwale mahali mimi natoka tuko na waziri na tuko na director zaidi ya 7. Hiyo ni serikali mzuri ama serikali mzuri?
nzuri.
Pwani kwa jumla tuko na mawaziri wawili, tuko na Senate Speaker na tuko na PSS watano kwa mara ya kwanza. Sasa mimi nataka niseme hii ni serikali inafaa tuishikilie kwa mikono miwili, na ni serikali tuiunge mkono, na ni serikali hata ikiwezekana sisi kama wapwani tunasema ikae milele, ikae milele, sikae milele, ikae milele, sikae milele. Si akitoka William Ruto ataingia Kithure Kindiki? Si akitoka William Ruto si ataingia Kithure Kindiki? Si mumesikia huyu jamani mwanafunzi mzuri? Si mumesikia vile amesema Taveta, amesema Njukini, amesema Laset? Yule jamaa wa ukabila anaweza hii maneno?
Ajui
Yeye ile kitu anajua ni maneno ya shares. Yeye kitu anajua ni maneno ya ukabila.
ukabila.
Kwa hiyo sisi kama wapwani, Mheshimiwa Naibu wa Rais, ukirudi huko mwambie wapwani wameshakata shauri. William Ruto ni William Ruto ni.
Two term. Two term.
Asanteni sana na Mwenyezi Mungu atubariki.
Thank you.
Na hata mimi kutoka kule Msambweni nimekuja kusindikiza vikundi ya Wundanyi na shilingi 100,000.
Ni fire si fire. Well done. Thank you very much. Thank you, Mheshimiwa. Bas, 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 bas. Huyo amejaribu, naomba tufupishe tafadhali waheshimiwa. The next speaker, Mheshimiwa Patrick Munene, mbunge wa Chuka Igambang'ombe kutoka Tharaka Nithi. Fire si fire. Fire si fire.
Asanti, asanti naibu ya rais. Tutam, tutam, tutam. Mi naitwa Pato, mbunge wa kutoka pale Tharaka Nithi, Chuka Igambang'ombe. Yangu ni mbili. Ya kwanza, tuko hapa leo kwa mwaliko ya naibu ya rais na mama Aika. Tunasema tuko na uhakika na Aika. Tuko na uhakika na nani? Tuko na uhakika na nani? Huyu mama si ni fire?
Fire.
Huyu mama si ni moto?
Fire.
Ya pili. Na ati next, muko na mambo. Muko na mambo.
Wameshapanga.
Muko na mambo. Inakaa hapa ni kama mmepangana kabisa.
Wamepangana.
Ya pili, mimi nataka kuambia naibu ya rais asanti. Kwa sababu hii Kenya ilikuwa imeenda njia baya. Tulikuwa na rais wa Kenya na naibu rais wa mlima. Rais wa Kenya na naibu ya rais wa wapi? Sasa tuko na naibu ya rais wa nini? Wa Kenya. Ukweli uongo?
Kweli.
Jina ya hiyo kiti nyadhifa ya naibu ya rais ilikuwa imeharibika Kenya. Saa hizi hapa statement ya kwanza ingekuwa nini? Nyinyi watu wa Wundanyi, shares yenu ni kidogo. Sio ndio ingekuwa statement ya kwanza? Na nyinyi watu ya Wundanyi, nyinyi mlienda ile pande ingine. Wengine watakula, wakimaliza tutawabakishia. Si mnajua hiyo ndio ilikuwa imekuwa siasa ya Kenya. Unashindwa, kuna Mkenya, Kenya ni ya shares kweli? Kenya ni yetu sisi wote.
Sote.
So sisi tuko hapa kwa hiyo mapenzi na tunasema William Ruto. William Ruto ni tamu ngapi? Na nimeona vile rais amefanya. Rais ametoa milioni 2 yake ya two term. Alafu akaongezea ingine milioni 1 ya kulipia Kindiki tamu ya kwanza ya kuendelea. Mungu abariki sana. Ati pesa.
Afanya hivyo. Fanya kitu.
Tusukume mama Aika.
Wanasema fanya kitu.
Ati umesema mama Aika ni nini?
Ni fire.
Ni tuta mama ni
Ni fire. Patiana hapo. Wapi kikapu?
Tano fresh.
Weka kwa kikapu.
Muko na mambo.
Yes.
Na mimi nimesukuma na 100,000.
Asante sana. Very good. Wacha sasa nimuite mbunge Mheshimiwa Titus Lotee, ni mbunge kutoka Kacheliba, West Pokot, karibu na mpaka ya Uganda.
Fire si fire, na William Ruto, noma si noma, na Kithure Kindiki.
Haya, naibu rais, kwa heshima yako ningependa kusalamia watu hawa wa Mwatate. Mwatate hoe! Wundanyi, mtanisamea, Wundanyi hoe! Huku kuna baridi, kwa hivyo akili inaweza kuwa inapoteza kidogo. Wundanyi hoe! Asanteni sana. Mimi mnanitazama hivi mnashangaa mtu mweusi huyu ametoka wapi? Mimi natoka mahali ambapo panaitwa Kacheliba, karibu na Uganda. Mimi ndio nasalamia Museveni upande ile. Najua nyinyi huko mnachunga Kenya. Mimi nimekuja hapa kwa mambo mawili. Ya kwanza kwa mwaliko wake Mama Sita Haika Nzenge. Mama Masita. Kwa sababu hapa ni county number, na mkampatia heshima mara ya pili kuwa mama wa county. Yaani yeye mwakilishi wa mama. Mimi nina heshima sana kwa mama huyu. Kwa sababu mimi kwa serikali ambao ulipita nilikuwa nasimamia fedha za wamama kama CEO wao. Na nina hakika nyinyi hamkufanya makosa, kwa sababu kazi ambayo alifanya ilikuwa ni kazi kama mimi ningempatia Maxi angekuwa mama namba moja katika Kenya hii.
Very good.
Sasa amerudi mara ya pili. Najua imefika mahali sasa pengine hata kwa watu wawakilishi wa kina mama, bali anaweza kwenda juu. Ya mwisho, naibu wa rais, nimekuja huko na mambo mbili fiche. Hiyo mwaliko ilikuwa ni ya mama na nimekuja na naibu wa rais. Mambo fiche, niliambiwa tukiwa kwetu kwamba ukifika Taita kuna mambo warembo wazuri sana.
Kuna maneno hapa.
Sasa ile ni fiche.
Sasa wewe usiachwe hapa.
Na msiseme sana mke asisikie. Na sitaharibu, na mtazama Alafu mtoto wangu nitamwambia nilitembea Taita Taveta nilipokuwa mbunge, tembea kule ukalete nani? Alafu jambo ya tatu ya fiche.
Kaza mwana.
Jambo tatu ya fiche ni kwamba mimi kutoka upande wa North Rift West Pokot, tuna vitu tunafanya hivi wakati wowote.
Two term.
Mimi nataka kuja kwa fiche kuuliza Taita Taveta, Mwatate ni vipi? Ni hivyo? Ni hivyo? Naweza kuambia watu wangu bila kutishwa. Ni namba 2. Basi naibu wa rais, ninapotoa yangu kitu ambacho nilijua ya Taita Taveta, sikujua mengi kuhusu Taita Taveta. Nilijua kwamba kuna watu wanaitwa Wataita. Na hii tulikuwa tunasema shuleni Wataita, Wataita, Wataita. Mlisikia hiyo? Wataita, Wataita, Wataita.
Very good.
Wataita hawataita kwamba wao ni cousins. Wataita hawataita kwamba wao ni watu wa shares. Wataita hawataitwa kwamba nyinyi mtafuata. Ninyi ni mna make decisions kama nani? Kama Wataita.
Asante.
Wangapi wanasema two term?
Two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term.
Wangapi wanasema two term? Mimi nataka kuwaambia hivi, naibu wa rais, wale ambao wanataka kuwapeleka opposition, wale watu wanaitwa opposition hawako Kenya hii sasa, kwa sababu tunaambiwa kuna mmoja anaitwa Kalonzo ati ni rais, kuna mmoja anaitwa Matiang'i ati ni rais, kuna ule mtu wa shares anaitwa ati ni rais. Sasa watu mpaka wakati huu bado wanashindana, hawajui ni nani watashindana na William Ruto. Wataweza? Wataweza hata huyu Kindiki? Huyu ndio tunamtengeneza baada ya William Ruto, because we are sure of William Ruto.
Mwakazi. Sema mwakazi.
Mwakazi baada ya William Ruto, kwa sababu ashachukua, itakuwa ni nani?
Ni mwakazi. Mwakazi.
Si namna hiyo? Mimi naambia watu wangu, nimeenda Taita, nimeona watu wazuri na ni watu
Ni two term, two term, two term, two term, two term.
wa, nikisema harambee mnasema two term.
Two term.
Harambee!
Two term.
Harambee! Namna hiyo.
Asante sana mheshimiwa, sindikisha, toa pesa.
Kwa sababu ya kujenga wamama, hata nami pia nimetoka huko kwetu, tunauza ng'ombe moja mbili, nikaleta 100,100 kwa sababu ya wamama wetu.
Yeah. Thank you very much. Wacha sasa niite Mheshimiwa Sabina Chege kutoka Murang'a.
Na maremare na masanga mengi, wasichana warembo watoka kwetu kule Davida. Nasero na Selie na maremare na masanga mengi, wasichana warembo watoka kwetu kule Davida. Radabda vele moko hao na mlogu wa vele mwavuka.
Thank you DJ.
Asante sana Bwana.
Sema kitu mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. Nataka kuona kama nyinyi kweli ni watu wa tutam. Nikisema harambee mnasema, na nataka kuona harambee.
Two term.
Harambee. Asante sana naibu wa rais, na vile nimekuona naona kama wewe utabaki hapa. Ashapata jina na naona pia wanafanana na watu wa hapa. Mtakubali tumwache hapa akae hapa, lakini nyinyi mtachunga yeye, mtachunga yeye. Niende niambie watu wa kule kwingine, niwaambie watu wa kule milima nimemwacha hapa.
Sema, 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 sema.
Lakini jamani, mtamtafutia mtu wa kumwangalia hapa. Yuko? Ako wapi?
Ako area.
Mgani? Mgani? Ajichagulie ama yuko?
Ati wanasema anaitwa Wakesho. Endelea.
Mimi nimeshukuru sana kufika hapa siku ya leo. Huyu mama mumemwita Mama Sita, Mama Haika. Tulipatana naye bunge katika ile term yake ya kwanza, mimi nilikuwa naendelea na 2 term. Sasa hivi niko third term, yeye ndio ako 2 term. Sawa sawa. Na nimemwangalia vile anafanya kazi yake pale kwenye bunge, vile anawatetea nyinyi watu wa Taita Taveta, na akaniambia lazima nifike hapa Wundanyi. Na akaniambia nataka kuwashikilia wamama, vijana, hata wale watu ambao wako na ulemavu. Huyu mama amefanya kazi hajafanya. Mtamshikilia. Na sasa juu ameenda 2 term, nyinyi watu wa Wundanyi mnatakaje na huyu mama Haika? Mnatakaje? Ati nini? Governor.
Mama ametosha hajatosha? Si ametosha? Kazi amefanya hajafanya? Mimi nataka kuwashukuru tena zaidi kwa sababu ya kushikilia hii serikali ya William Samoei Ruto na deputy wake. Nimesikia maneno hapa, barabara zinatengenezwa. Nasikia hapa maendeleo inaendelea. Ama nyinyi mmetosheka na maendeleo?
Bado.
Nyinyi mnataka kazi ama maendeleo? Mnataka maendeleo? Mnataka turudi tena hata tukuje na rais? Mtamkaribisha jameni? Nyinyi mnasema ni two term. Basi nikirudi kule kwetu, najua tunaambiwa sisi ni watu wa mlima, na mimi nimetoka kule Murang'a County, lakini hapa nikapata milima ndio iko zaidi kuliko kwetu. Kwa hivyo tukisema watu wa mlima, hata nyinyi ni watu wa, si Kenya ni moja? Na sisi wa Kenya tumesema tupendane. Hatutaki ambao watu wanaleta fitina, wanaleta ukabila, wanasema sijui nini, wa maneno ya shares. Sisi tumesema Kenya ni moja. Mimi tukipiga kura nilikuwa ile side nyingine ya Azimio, lakini tukasema asiyekubali kushindwa, na lazima tushikilie serikali ili tufanyie kazi.
Si mshindani.
Kwa hivyo nataka kuwashukuru viongozi wenyu hapa wakiongozwa na Mheshimiwa Haika, Mheshimiwa Bwire, Mheshimiwa Shake na viongozi wengine, na hata mheshimiwa hapa kwenyu. Mngetaka arudi nyumbani? Mngetaka tumshike mkono? Tumwambie afanye kazi na serikali, kwa sababu ile ambayo tunaambua watu wanaogopa watu wadosi wengine sijui ni kina nani, hiyo 2027 mwenye kujua ni Mungu peke yake, sio? Lakini lazima tuwafanyie wananchi kazi, tutafute maendeleo, na maendeleo haitapatikana pahali pengine, iko katika serikali, na kwa sasa ni ya William Samoei. Nikirudi kwetu niwaambie nini? Nitapata jina hapa hata mimi? Gani hiyo? Wa kesho ndio yangu. Na mimi nibaki hapa pia, ama niende nilete watu wa kwetu?
Ile wewe utaleta confusion, utaleta confusion.
Nitaleta confusion.
Si wali
Lakini kuna mrembo, unajua tumekuja na Mheshimiwa Patu na ametoka constituency moja na deputy president. Kuna mrembo hapa alimuangalia akaniambia huyo ameona angetaka kuchukua namba yake ya simu.
kabisa. Ni fire. Ni fire.
Kuna mrembo alikuwa hapa alichukua mkono hivi, alikuwa na t-shirt sijui ya orange, ya yellow, orange, huyu mwingine ule alisimama, kuna msichana alisimama akafanya hivi, ni wewe?
Fire. Fire.
Kwani umechange t-shirt? Si wewe, kuna mwingine. Ako wapi?
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Ameenda. Nichague huyu, basi njoo.
Bas.
Sasa wewe upeane namba, tunaweza kupeleka Tharaka Nithi hata sisi, ili tusiseme tulikuja hapa tukatoka bure, si ndio?
Wewe.
Uende pale, Mheshimiwa Pato yuko pale. Oh, ndio huyu sasa. Kwani na wewe si unaenda kando, mnaongea kando.
Fire, twende mkapone.
Hata amekuja kumchukua hapa. Wewe ndio nilikuwa natafuta. Kuja, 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 kuja. Kuja sasa.
Haya, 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 haya.
Pato sasa ako na wili, achague ni mgani, si ndio?
Wana wawili.
Wacha aende tafadhali.
Haya, asante.
Huyo alikuwa anasema two term, anasimama mara moja ya pili.
Two term.
Huyo ni two term kabisa. Uko na wawili, amesema atachukua wote wawili. Buy one get one free.
Tasifanya ile kitu.
Asanteni sana. Na mimi kama mama vile nimefika hapa, nataka kumshikilia Mheshimiwa Haika na nitamwachia shilingi 100,000 kwa vikundi zenyu.
Haya.
Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Asanteni.
Huyo mama ni fire, si fire. Ni fire, si fire. Mwenye atatufungia mkutano wetu leo ni MCA wetu. Nataka akuje pamoja na MCA wale wengine, I introduce MCAs wale wako kwa majina, aseme neno moja, alafu watoe pesa tufunge mkutano. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Tutapangana hii mambo ingine, tutapangana namna hii namna hii. Bas, wapi MCA wa hapa? And the other MCAs. DJ.
Namlokuwa vele mwavuka badabda vele mokoha namlokuwa vele mwasinda eko na bahati vadavida yavaivigokia vakidavida vachiluna vachokwa na vasero.
Bas, wapi MCA wa hapa? Sema kitu mheshimiwa.
Vandu vaundanyi na mroho mbose. Bwana Yesu kaso, Bwana Yesu kaso. Jeshi ni jamo. Wacha nipatie wenzangu jina peke.
Kindiki oye!
Oe.
Kindiki oye!
Oe.
Asante sana. Majina yangu naitwa Joseph Kennedy, ale maarufu Anko MCA Mwatate. Lakini niko tu na ombi moja tu kwa watu wa Mwatate.
Asante sana. Haraka haraka, haraka haraka please.
Pale ukitoka Voi ukiwa unakuja JKUAT hapo university, kuna maji inawekwa pale na kuna maji inawekwa pale.
Yeah. Yes.
Nilikuwa naomba kwa unyenyekevu kwa ajili ya watu wa Mwatate.
Yeah. Yeah.
Yale maji yakienda JKUAT, naomba pia bomba lingine ikuje ifike Mwatate ili watu waweze kupata maji. Asante sana.
Asante. Thank you very much.
MCA Mabishi oye!
Na mchange, mchange msiende.
MCA Chawia Ward Mabishi, na alafu napita ukitoa.
Wamechanga hapo.
Alafu dada wa nguvu oye! Danko da.
Bas.
Na mrogo mwasindamana na bangwaga Dorcas Mlugo MCA Waronge Dan Koda. Mungu awabariki sana.
Thank you very much, Dorcas.
Sasa tunaenda mbio mbio MCA Werugha.
Mheshimiwa Dorcas.
Asante sana kwa Mheshimiwa Kindiki, waheshimiwa wote waliokaa meza kuu. Kwa majina yangu naitwa Genard Mwandao Maganga, MCA Werugha Ward. Lakini kwa unyenyekevu nilikuwa na mambo mawili tu ya kuongea.
Werugha what? Haraka haraka, time, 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 time.
Nasema hivi ni kushukuru kwa sababu umetupatia barabara.
Yeah.
Wakati nilikuwa nakuja hivi, wananchi waliniambia enda ututetee, umwambie Mheshimiwa Naibu wa Rais atupatie barabara yetu ya hii ring road. Nashukuru sana kwa kuwa umesema hii barabara itatengezwa.
Kabisa.
Na pili, naomba kurudi wakati wa empowerment hapa Wundanyi, sisi ni wakulima bwana. Tunaomba hii makadamia yetu mingi utuletee mtambo tu. Haufiki bajeti yake haipiti milioni 50.
Sawa sawa. Sawa sawa. Asante.
Asante sana na Mungu akubariki na msalimie sana rais wetu.
Thank you. God bless you. Tamsalamia.
Nikimalizia, kuna Mheshimiwa Kifuso ametuma salamu zake, ako na matanga, amesema hawezi kufika lakini nitoe salamu zake. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante. Enda uchange pale. Thank you very much.
Haya, asante sana. Kindiki oye! Ruto oye! Mimi sina maombi mengi Mheshimiwa Deputy President. Nasema tu asante kwa niaba ya watu wa Wundanyi wote na mimi kama area MCA.
Bas.
Hapa tumetatizwa na ile changamoto ya akili. Watu wengi wamejinyonga sana, na tuna pale hospitali Vesu ambayo ilitengwa nafasi kitambo na ile rehabilitation center. Ukienda ukipata tena mwanya kidogo uje utufanyie. Alafu 2027 tunataka kumwalika rais hapa kwa sherehe ya Jamhuri, ukitengenezea hii kiwanja na sisi tujulikane kama hii kiwanja is the only stadium. Hiyo tu tumwalike hapa.
Asante.
Mheshimiwa, tumesema asante.
Thank you.
Nitaongea na mama tulete kwa ofisi yako.
Karibuni.
We are the only ward in Kenya ambayo vijiji 61 vyote tumeregister as business entities, na tuko na mpango mkubwa.
Very good.
Tutakuja kwako kwa sababu wakati utakuwa na muda.
Karibuni, karibuni. Asante sana.
Asante sana.
Hawa ni directors wamepewa kazi na Rais Ruto. Huyu anaitwa Mwachia. Ni fire si fire. Sema kitu.
Wundanyi oye! Wundanyi oye! Ruto! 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 Mwakazi noma! Wundanyi fire! Wundanyi fire! Asante sana naibu wa rais. Mimi kwa jina ni Simon Mwachia na umeniambia tu nisalimie, lakini watu wa Wundanyi walinituma mambo mawili kwa haraka.
Haraka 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 haraka.
Niseme nisiseme jamani?
Sema.
Niseme nisiseme? Walisema jambo la kwanza, wakati ukiwa waziri wa interior ulipokuja kufungua hii polisi pale, wali ambayo ni kubwa kweli kweli, na wakaomba wapewe assistant chief pale, na nakumbuka ulisema hayo mambo tutaenda kuangalia Wundanyi, Wundanyi sub county.
Iko wapi? Inaitwa nini? Hapana, unataka sub county ama unataka nini?
Sasa ni kubwa, ina vijiji 14.
Unataka kuongeza a sub location.
Wundanyi sub location igawanye mara mbili, itoe sub locations mbili.
Taenda kufuatilia. Ya pili.
Asante sana.
Thank you very much.
La mwisho, hii barabara ya kilomita 4 tu ya kwenda hospitali yetu kubwa pale juu, kina mama wengi wamekufa njiani wakipelekwa pale juu.
Yeah. Yeah. Kutoka hapa kwenda wapi?
Vesu oye!
Kwenda Wesu.
Kwenda Vesu, wakaomba ili waweze kufika kwa haraka pale hospitali, kidogo tu ingizo lami mpaka pale juu.
Okay. Sawa sawa. Thank you.
Na najua
Wacha nikatafute pesa ya kutengeneza hiyo barabara kwenda Wesu.
Kindiki oye!
Hoi.
Ruto oye!
Hoi.
Ruto!
Hoi.
Ruto!
Hoi.
Wundanyi!
Wundanyi, asante sana.
Two term. Thank you. Huyu mama ni director wa Coast Water anaitwa Judith. Sema kitu Wabosha.
Asante, Deputy President. Mimi ndo mama mboga William Samoei Ruto since 2022, na pale Coast Water nimepigwa 2 term, na hapa Taita ninaongoza kikundi cha kina mama ambao wanasema 2 term. Mimi ndo siogopi hata gari nimeandika 2 term. Mheshimiwa Deputy President, mimi nikiwa pale za Taita Taveta ambaye number 1 ambaye ilikuwa ni pledge ya kumaliziwa, tuomba usukume na utusaidie. Tuko na Lumi Water Project iko Taveta, tuko na 750 Italian government. Tunaomba mheshimiwa sukuma pia hiyo, maana Taita Taveta tunasema maji ni uhai. Asante sana.
Thank you very much, Director Judith. Huyo mama ni fire si fire. Ni fire si fire. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Naomba sasa sawa sawa. Sawa ama
Niko na mchango wangu wa 50,000 kwa ku empower women.
50,000.
Yeah. Asante.
Niliwaambia mama ni fire. 50,000, asante sana. Bas, kwa sababu ya masaa wenzangu, nataka niwashukuru sana. Naomba tusimame kwa wimbo wa taifa tumalize hafla ya leo, lakini tukimaliza Mama Haika atapeana mwelekeo vile tutatoka hapa namna hii namna hii namna hii. Asante sana.
Tafadhali tusimame sote wima kwa sababu ya wimbo wa taifa. Wale tumevalia kofia sio rasmi, tafadhali kwa kuheshimu bendera tuzitoe, tutulie tuliko tukiwa wima. Asante, naomba wenye tuna